Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Jezi ya Simba Sports Club ukivaa unapendeza. Saido amevaa hii leo, amependeza na amefunga magoli matatu.
Mwambie asogeze kichwa.
Imemlazimu Saido kutumia dakika 90 tu kufunga magoli matatu, lakini amewahi kuishi mahala hapa Tanzania miaka hii hajawahi kufunga. Ni kwa sababu alikuwa hapati watu sahihi wa kucheza nao, alikuwa hachezi na watu wazuri, alikuwa na watu goi goi. Sasa leo amekutana na mafundi, timu ina Chama, timu ina Sakho, timu ina Bocco, timu ina Muzamil. Kwa nini usifunge hat-trick? Ndio maana nasema Simba ni pepo ya wachezaji wa mpira Afrika Mashariki na Kati hadi kusini mwa jangwa la Sahara. Amefanya balaa zito hii leo, na timu ambayo wachezaji wanalipwa vizuri, wana maisha mazuri, hawana stress za ada Januari hii, hawana stress za kodi, lazima wakicheza wana enjoy, wanafunga magoli mengi.
Kidogo tu. Achana nayo, mradi na shoot.
Wachezaji wa Simba hawana stress za kodi wala ada.
Hata moja, hata moja. Wanawaza maisha tu, nitakufa lini, lakini maisha yao yako super sana.
John Bocco, kapteni, matatu
Hat-trick.
mpaka unasinzia.
Umesikia?
Boko na hatari.
Mwambie Jini kisha asogeze sura hivi.
Na hili ni swala la kuambia TFF waagize mipira mingi ya kutosha, kwa sababu tutaendelea kufunga hizi hat-trick, yani bado zipo sana.
Umesikia?
Amesema basi kuna siku utakuja hapa hauna mpira uwanjani, yote iko nyumbani kwa Bocco, iko nyumbani kwa Saido, iko nyumbani kwa Firi, hivyo. Kwa hiyo mimi niseme tu nani?
Umeona mimi kila nikikutana naye nakwambia wanasimba bado wanamhitaji. Yaani hawataki kujua yuko wapi.
Na mimi niwathibitishie hii leo kwa kinywa kipana ya kwamba hatujamaliza usajili.
Hajasogea. Sasa unaona kasogea pale bwana.
Yaani huyo Saido Ntibazonkiza ambao mnamuona hii leo ni moto wa chini, kuna moto wa juu unakuja zaidi.
Kisha pole pole una.
Twende hii leo tukafurahie magoli 7. Ai, magoli 7 mengi.
Yaani ukiwataja unaona kama wanakuvuruga.
Wagawane wale wote walioahidiana sijui na nini wachukue sawa.
Kodi bosi wangu.
Lakini mimi niwaombe wale wadhamini wa kina Prison,
Kidogo. Mimi sigusi frame yako wala nini.
Silent Ocean, Simba wa bahari.
utawataja wewe,
Dada, wewe sogea au aingie hivi.
wawe na utu, wawe na ubinadamu.
Waambie dada.
Wawape wale watu hela, wamejituma mno, kazi walofanya ni nzito mno, lakini wameteseka sana, wameteseka pakubwa mno.
Wewe ingia hivi.
Kumbe umeupiga mzigo na wao.
Wamejitahidi mno, lakini mwisho siku walikutana na quality ya Simba. Na nilikwambia jana kwenye mahojiano, mpira wa kisasa unaamriwa na vitu vitatu tu. Unaamriwa na mbinu, unaamriwa na ubora pamoja na tactic. Simba tumewekeza hapo kwenye hivyo vitu vitatu. Haviamuriwi na hamasa, haviamuriwi na morali. Yes, unaweza kawa na hamasa, lakini hamasa haiwezi kukusaidia kwa dakika 90. Morali na mzuka na muku haiwezi kukusaidia kwa dakika 90. Kuna wakati maarifa yatakwisha tu. Sasa pale ndio ubora unauona sasa. Sasa pale ndio Chama unamuona sasa. Sasa pale ndio utamuona Saido Ntibazonkiza. Pale ndio utamuona Muzamil. Ubora unakwenda kufanya kazi. Na ndio maana morali iliwasaidia kwa dakika chache za mwanzo zile, ikawa ni 1-1. Morali ikakata, hamu ikakata,
Na wakashangilia ushindi.
hamasa ikakata, ukabaki sasa ubora na mbinu za Mwalimu Juma Mgunda na Selemani Matola. Tukaanza kuwadokoa moja moja, tukata kata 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 mpaka 7 zimefika. Wachezaji wakaulizana, bana kuna la ziada, wakasema tufunge, wakasema pale masalam wassalamu alaikum, wakashikana mkono, tukaanza kupasiana sakata. Simba Sports Club.
Na wewe ukawa unaona raha jukwani.
Nimeshangilia mpaka nimechoka.
Kuanzia goli la kwanza mpaka la saba.
7 7.
Kwamba huna uhakika, nikukumbushe.
Kuna
3 Bocco, 3 Saido, 1 Baba Esther.
Songo kidogo kidogo, yes.
Shomari Kapombe ndio beki namba 2 mwenye magoli mengi zaidi Tanzania hii. Yes, Shomari Salum Kapombe. Na akifunga
Yaani semaji wewe unafumba mpaka macho yani.
anaonyesha style yake ile.
Wewe funga mwaka.
Ni hatari, ni hatari. Alafu kuna siku ngapi katika juma? Siku 7, ndio hizo.
Kwa unaniimbisha mimi tena jamani?
Na bado hii dozi itaendelea.
Pole pole songo.
Kuna mtu tunamsaka kwenye hii dozi na atajaa tu kwenye mfumo, hatutamwacha mtu salama.
Sasa inaingia kwenye frame hiyo.
Na wale wote ambao hatujacheza nao, zimebaki mechi 11. Katika hizo 11 kuna watu watajichanganya, na kwa usajili ambao tutaufanya dirisha huu dogo la usajili, ni kuhakikishie tu kuna mtu maji ataitamma, kuna mtu atatoka uwanjani hapa anatambaa kwa miguu na magoti.
Vipi kuhusiana na ubingwa sasa?
Ubingwa bado uko wazi, uko very clear. Na kwa timu hii haiwezekani timu kama hii ikakosa ubingwa ya Simba Sports Club. Simba ina Chama, inakosaje ubingwa? Simba ina Saido, Simba ina Muzamir, Simba inafunga magoli 7, magoli 8, magoli 9. Haiwezekani ikakosa ubingwa. Tunafahamu kuna gap la pointi 6, lakini tunajua ni kwa namna gani tunakwenda kulipunguza. We are Simba Sports Club kwenye mechi 11 tunajua tutafanyaje.
Pandisha juu sana. Kwa ni nani huyo?
Hatutamwacha mtu salama.
Dairan, pandisha maiki juu kidogo.
Mfungaji bora inatuchanganya kidogo. Sijajua itakuwa ni Firi.
Zima tochi pale.
Mwanzoni tulishampa Firi. Lakini imenishtua kidogo hii leo.
Blaza ta ta hiyo ta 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 ta.
John Bocco naye amenichanganya. Saido amenichanganya. Nadhani tutarudia msimu ule ambao top scorer alikuwa Bocco, second top scorer akawa Kagere, third top scorer akawa Mugalu. Nadhani tutarudia kule. Sasa sijajua nani atakuwa wa kwanza, lakini itakuwa ni hivyo. Ni Bocco, Firi, Saido, itakuwa ni hivyo. Hata Inonga anaweza akaingia.
Inonga pia.
Inonga Baka ana hatari, ana magoli mengi kuliko Makambo.
Sawa, umetukumbusha pia kuhusiana na Inonga. Tumeona ameumia, hali yake ikoje?
Lakini kabla Inonga, mmemwona Saido namna ambavyo amecheza hii leo? Namna ambavyo anacheza kwa raha, namna ambavyo anatabasamu, namna ambavyo akifunga na enjoy. Umenikumbusha namna ambavyo Saido anacheza kwa furaha.
Sikii, sogeza mic sisikii.
Na leo kila mtu amejua umri sahihi wa Saido.
Miaka mingapi?
Narudia tena kusema Saido ni kijana mwenye uzoefu, sio mzee, ni kijana mwenye uzoefu. Na hawa watu sisi ndio tunawapenda Simba Sports Club.
Ah, blaza taa inaingia tena hiyo.
Watu kaliba wakina Saido, vijana wenye uzoefu.
Unasikia?
Mtu kama Joash Onyango, kijana mwenye uzoefu.
Taa inaingia hiyo.
Mtu kama John Raphael Bocco, kijana mwenye uzoefu. Ndio watu ambao wanaitumikia Simba Sports Club.
Hapo sawa.
Hatukae na watoto sisi. Hii sio chekechea. Hajaja mtu kukua hapa, kaja kufanya kazi na bado.
Mratibu wa Simba Sports anakupigia makofi sana basi Ali.
Kila mtu ana raha hii leo. Kila mtu ana raha hii leo.
Amesema Saido 21
Ni bado kadogo Saido, bado mdogo na atafunga sana Saido. Unajua uzee unakuja pale maisha pengine yanapokuwa magumu. Sasa kule Kigamboni maisha yalikuwa magumu. Kuna siku unaamka unazamia kwenda kukata kuni, utaacha kuzeeka. Chai yenyewe mnakula saa 6 ili mchana msile, utaacha kuzeeka. Sasa Saido amekuja kwenye timu ambayo inampa kila kitu. Tutajua umri sahihi. Na leo umemwona alikuwa anashika anachia. Yaani Saido fundi bwana.
sana.
Anajua.
Unaonaje Geita Gold tuwaongezee posho?
Geita Gold.
Waongezee hela tuliyomnunua.
Kwanza Geita Gold tuwashukuru. Unajua Saido kabla baada ya kutoka Kigamboni alikuwa amefubaa sana. Lakini baada ya kwenda Geita kidogo na nini wakamlipa lipa vizuri samaki satu na nini, akaoshwa akang'aa. Amekuja Simba ameng'aa zaidi.
Kwamba ataendelea.
Ataendelea. Unajua uzuri wa Saido, ana experience alafu ana desire to achieve. Yani ana moyo wa kutaka kuthibitisha jambo. Atafanya balaa sana.
Bila shaka kutoka hapa mtakwenda kujiandaa kwa ajili ya Mapinduzi.
Tunakwenda kwanza kufurahia. Goli 7 tena uanze tena na kujiandaa. Imekuwa vita hii. Tunakwenda kufurahia, tunakwenda kushangilia. Wana Simba tunakwenda kumwagilia moyo. Tunashangilia leo, tunashangilia kesho, tunakwenda kushangilia na ile mwaka mpya tarehe 1. Baada hapo tarehe 2 inshallah tunakula boti ya Azam na bembea namna hii.
Wembelu wembelu.
Mwendo wetu mdogo mdogo mpaka visiwani Zanzibar, tunakwenda kula karafuu na kuchukua kombe la Mapinduzi, tunarudi Dar es Salaam kuendeleza moto.
Tunahamia uwanja wa Amani. Mnaanza kukitimua na Mlandege au kumbusha tena. Mtoto wa mjini.
Habari za Mlandege niuze tarehe 2, sherehe za goli 7 zikiisha.
Tukikutana semaji. Tukusindikize na wimbo gani?
Kwenda wapi?
Leo hapa unavyoondoka uwanjani.
Goli 7 hazina nyimbo zile. Lakini yote kwa yote hii leo tulikuwa tuna muenzi gwiji wa soka Pele. Ametangulia mbele ya haki. Yeye ndio mwanzilishi wa mpira mzuri, ni godfather wa beautiful football. Kwa hiyo hii leo Simba tulichokuwa tunakifanya ni kumwambia Pele umetangulia mbele ya haki, lakini bado kuna watu wanacheza mpira mzuri, wanauenzi mpira mzuri uliouanzisha, ambao mpira mzuri huo unapatikana Simba Sports Club.
Pandisha kidogo, pandisha kidogo. Hata ukinikataza mimi sioni.
So ile kipa kidaka anapiga ndefu, hapana, moja kwa moja ni mpira unatembea, mpira wa Pele mwenyewe ndio tulikuwa tunaucheza hii leo kwa ajili ya kuenzi gwiji wa soka duniani.
Pandisha kidogo Dairan. Dairan. Pandisha kidogo. Hapo hapo.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa kile ambacho tumekifanya hii leo, huku aliko ana amani kwamba mpira niliouanzisha mzuri, kuna watu wanauendeleza. Simba Sports Club.
Umeridhishwa na mahudhurio
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Si haba. Siku ya kazi watu kuja wengi namna hiyo, na kesho tatoa orodha nini ile takwimu ya mapato.
Mitaa ya juu hiyo ndio.
Naamini mechi hii itakuwa imeingiza fedha nyingi kiasi kuliko mechi nyingine, lakini hii ndio spirit ambayo tunaitaka wanasimba, tuje kwa wingi. Mkija kwa wingi uwanjani wanasimba, hizi 7, 6, 8 za kufikia tu, kwa sababu wachezaji wetu wanapenda watu, wanapenda mashabiki, tutafunga sana.
Semaji, unavaa sana nguo mpya na kitambi kinatoka.
Simba Sports Club. Sasa nataka nikondeane.
Lakini combination ya Chama pamoja na
Combination ya Chama na Ntibazonkiza ni kama PCM tu, ni ngumu lakini watu wanafaulu.
Kule meki yangu.
Maiki yako.